Kwa muda wa siku takribani 3 hapa wilayani kwetu, tarehe 20 mwezi wa kwanza 2021 mpaka tarehe 23 mwezi wa kwanza 2021. Sita. Miongoni mwa matokeo ya uchunguzi ni kwamba ukaguzi ulibaini kuwa AMCOS 5 katika wilaya yetu ya Serengeti zilisambaziwa viuadudu ambavyo vimeisha muda wake, yani vime expire. Hapa Bwitengi ukaguzi ulibaini kuwa Bwitengi AMCOS ilipokea viuadudu eka paki 500 kwa ajili ya kuwakopesha wakulima kutoka kampuni ya usambazaji wa S&C kwa mchanganyiko ufuatao: Tegata Milis 80 100, yani eka paki 100, Banofos Milis 100, eka paki 400. Aidha, ukaguzi umebaini vya ududu vilivyokopeshwa kwa wakulima ni kama ifuatavyo: Tegata Milis 80 eka paki 24, kwenye zile 100 zinabaki 76. Au libaini kuwa Bwitengi AMCOS ina upotevu wa jumla ya eka paki 300. Bwitengi ndo tumeanza na utafata AMCOS baada ya AMCOS. Kwa hiyo ofisi ya ushirika haiwezi kufumbia macho. Viwadudu vinaletwa kwenye AMCOS ili wagawa wakulima, lakini haviwafikii wakulima.
Serikali na mkono mrefu, milioni 200 karibu na 8 zimepatikana kwenye AMCOS zote wilaya ya Serengeti. Zilikuwa zimeliwa na wajanja wachache, lakini zimepatikana. Unapokea dawa, unaandika 5, umesaini 5, unaachiwa boksi 2. Kwa nini ukubali kuachiwa 2? Ina maana hukusoma hii, umeambiwa saini tu hapa, imefichwa huku. Saini hapa. Kwa bodi nyingine itachaguliwa na hizo dawa zipatikane, kama ni dawa hizo zipatikane, wakulima wapate dawa.
Lakini kimsingi nimefurahishwa na maamuzi ambayo serikali imeyachukua kwa siku ya leo. Tumechagua bodi mpya ya AMCOS ya hapa Bwitengi. Hii imetokana na matatizo ambayo yamejitokeza kwenye bodi iliyopita. Kuna ubadhirifu uliokuwa umejitokeza. Umefika hapa kiongozi wa ushirika pamoja na viongozi wa TAKUKURU wamesoma vifungu na vya sheria. Kwa hiyo wamevunja ile bodi na tumechaguliwa bodi mpya. Ninachokiona ni kwamba tunaahidi tutatekeleza, mimi na staff yangu tuliochaguliwa tutafanya utekelezaji wa tofauti na wenzetu. Tutajitahidi kadri tutakavyoweza na Mungu tu atusaidie. Kimsingi watu walikuwa wanapata huduma, lakini kwa mwaka wa jana tumepata shida sana wakulima.
Mimi kwanza kabisa napenda kushukuru uongozi wa wilaya pamoja na timu nzima ya TAKUKURU kwa kubaini huo ubadhirifu uliotokea katika kijiji changu na kutengua ule uongozi wa zamani. Nawashukuru sana na ninatarajia mabadiliko makubwa kwa huu uongozi mpya. Natumaini watafanya kazi kwa weledi na uadilifu, maana wamechagua viongozi vijana. Mimi najua vijana tunaweza, ndio maana tunachaguliwa leo, kesho na kesho kutwa ili tujenge nchi yetu.